Darasa hili linawahusu watu wazima tu. Kwa hiyo kama hapo pembeni yako una mtoto mdogo, tafadhali punguza sauti ya simu yako ama toka kabisa, nenda pembeni kasikilize hii video ukiwa peke yako. Leo nataka kuwasaidia wale wanawake ama wanaume ambao wanakosa kabisa hamu ya tendo, yaani hawajisikii ile amshamsha kwenye tendo la ndoa, ama hata ukiwa na mwanamke yote ama ukiwa na mwanaume yote unamuona tu kawaida, yani inakuwa kama kaka na dada. Kwa hiyo hii ni maalum kabisa kwa ajili yako. Kwa hiyo unaipitia changamoto hizo. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, hakikisha unakuwa na tangawizi, pia unakuwa na mdarasini. Ni vizuri ukipata mdarasini wa India kwa sababu huwa hauna asili ya uchungu. Kwa hiyo unapokwenda kutafuta mdarasini, waambie hata kama ni sokoni, supermarket ama duka la dawa za asili, waambie nahitaji mdarasini wa kutoka India. Unakuwaga na harufu nzuri sana, lakini pia hauwi mchungu kabisa. Baada ya kupata hivyo, hakikisha unapata asali ya asili kabisa, asali nzuri ambayo haijachakachuriwa. Utakachokuwa unafanya sasa, nusu saa kabla ya kuelekea kwenye tendo, hakikisha unapata chai yako ambayo imechemshwa kwa kutumia mdarasini pamoja na tangawizi. Kisha unaweka kwenye kikombe, unachota asali yako, unakoroga, unakunywa taratibu. Tafadhali usitumie huu mchanganyiko kama uko peke yako, hauna mtu, yani sitaki kesi. Kama mwanaume wako hajawahi kukulilia, kama mwanaume wako hajawahi kukupigia kelele, kama hujamsikia mwanaume wako akiguna, basi hii itakuwa mara ya kwanza. Na wewe mwanaume, kama mwanamke wako hujaimsikia akikusifia ama akikwambia maneno mazuri ama akiguna ama akirusha yale maji kama ya kihaya, basi hii chai itakwenda kukuletea maajabu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume umepata ile darasa, ama kama wewe ni mwanamke umepata ile darasa, basi unaweza ukamshawishi mwenzako mkatumia hii chai pamoja. Mbali na kuamsha hisia za ndani za mapenzi, ni chai nzuri ambayo inaweza kukusaidia kukuondosha baadhi ya maradhi mwilini ama kukukinga na maradhi mwilini. Tafadhali unapochemsha hii chai hakikisha unaweka vipimo sahihi, yani usiweke mdarasini mwingi sana ama usiweke tangawizi nyingi sana. Kadilia tu kama chai ya kawaida ambayo umezoea kupika kila siku hapo nyumbani kwako. Ninapendekeza upate tangawizi mbichi, usitumie tangawizi ya unga, tumia tangawizi mbichi. Hakikisha tangawizi unaisaga vizuri, na ama unatwanga, inategemea una kitu gani. Na mdarasini pia kama utapata, kama unaoona hapo kwenye picha, ama kama utapata wa unga itakuwa ni vizuri tu, hakuna shida kuna upande wa mdarasini. Lakini kwenye tangawizi na kushauri utafute tangawizi mbichi. Na subiri mrejesho wako. Kwa hiyo hii itazuia zile gugu kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, kama mlikuwa mnanuniana. Kwa wale wanandoa ambao wanakosa tendo la ndoa vizuri, lazima magugu huwa yanatokea, ama visilani, ugomvi, kutokuwa na sitofahamu kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo hii inaweza ikawavuta pamoja na ikafanya ndoa yenu ikawa na furaha na amani.